Unaendelea kutenda katika maisha yetu. Magharibi ya leo Baba, tunasema asante kabisa. Baba aliye mahali hapa amekushukuru, amekutukuza, amekuabudu magharibi ya leo, kwa sababu jinsi tulivyo sio kwa neema yetu, bali ni wewe Yesu uliyetupenda, ulikubali kuteswa kwa ajili yetu. Baba, acha jina lako lihimidiwe, e mfalme wetu, kimbilio, msaada wa maisha yetu. Asante kwa sababu wenyewe watosha katika maisha yetu. Jina lako lihimidiwe, mfalme wetu. Tuko tunakutukuza, tuko tunakuhimidi kwa sababu wewe ni rafiki mzuri unayetupenda mwisho wa upendo kabisa. Jina lako lihimidiwe. Tumekuabudu kwa sababu una eneo la tosha. Pokea sifa za huyu mama, pokea maabudu ya huyu mama, pokea sifa za huyu baba, pokea sifa za huyu mtoto, kijana, mvulana. Baba, unastahili, unaenea. Sijui nikulinganishe na nani, jinsi tulivyo ni wewe katika nchi ya Malawi, Mungu. Dunia nzima Baba, pokea sifa na utukufu kwa kazi kubwa unaendelea kutenda kwa ajili ya maisha yetu. Unastahili, unaenea, mfalme wa amani. Magharibi ya leo Baba, tunasema asante kwa sababu hakuna chochote Baba tutakutoshea, bali ni sifa na utukufu kabisa. Waenea watosha yote, na hata katika mtanga mikononi mwako. Mhubiri wa leo mvike nguvu, ni mwanadamu hajiwezi, umuwezeshe na kumsaidia ili tusaidie na sisi katika safari ya kuja kwako. Mjina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu naomba nikiamini, amen.
Amen. God is good all the time. Amen. Ndio, ni wakati mzuri wa kuweza kusikia maneno ya Mungu. Amen. Wakati mama yetu kunapanda, tutashangilia Mungu wetu kwa makofi na vigelegele. Shangilia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri tukiwa mbele za Mungu, na tunasema tena asante kwa Mungu wa mbinguni ametupa neema na kibali na kutupa nguvu ya kusimama mbele ya kanisa. Amen. Unapopata muda kama na huu usiupoteze. Mungu anapokupenda anakupa neema kakuja kusali, umshangilie. Sasa kuna wengi wamefariki, kuna wengi wamelia, lakini sisi tumepata neema leo, tuko kwenye madhabahu. Mungu atubariki sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Debora. Mnanijua wengi kutoka katika nchi ya Kongo, kwa makanisa zetu za Pentekoste, CEPAC Uvira, Kongo. Filipi Kakungwe ndio kanisa langu. Amen. Mungu atubariki sana. Wengine wananiita yule mama mwenye natembeaga na kitofu, unasikiaga vile. Amen. Na kuna wengine hawajawahi nisikia, hawajawahi sikia ushuhuda. Si wako? Amen. Mungu atubariki sana. Simama tuimbe kidogo tu. Utukufu na heshima zako e Mungu, pokea sifa, pokea sifa Jehova. Utukufu na heshima zako e Mungu, pokea sifa, pokea sifa e Mungu. Utukufu na heshima zako e Mungu, pokea sifa, pokea sifa e Mungu. Utukufu, utukufu.
Ee Mungu, maana napenda upandishe mawazo, ukumbuke mangapi Mungu amekutendea, kisha tuseme tu asante kwa kuniona kwangu na kwa kuonana kwangu na wewe, tuseme tu asante. Amen. Utukufu na heshima zako ee Mungu, pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu, pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu,
Utukufu na heshima
Unaenda vizuri kwa sababu mko waimbaji, watapandisha mawazo. Tunakuja kusema neno la Mungu, lakini tunamtafuta Mungu katika maombi. Utukufu na heshima zako ee Mungu, pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu, pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Tunaimba la mwisho tu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Tunaenda pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Unabaki kidogo, mnifuate, mnabakia kidogo. Mwache niimbe kidogo. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Unatembea utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa. Nataka tuombe na wewe kidogo tu kwa mahitaji yako. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zako ee Mungu. Pokea sifa, pokea sifa ee Mungu. Pandisha mkono tuombe pamoja. Baba, tunakuwa mbele ya macho yako. Jambo la kwanza tunasema pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Alfa na Omega ni wewe. Tumeacha vyote, tunakuja kanisani kusikiliza maneno yako. Tuna mambo yetu, tuna kazi zetu, lakini tunaona tukuheshimishe kwanza, tukuheshimishe kwanza, tukuheshimishe kwanza, tukuheshimishe kwanza, tukuheshimishe kwanza. Mungu mwaminifu, ondoa udhaifu, ondoa udhaifu, ondoa udhaifu, ondoa uchovu, ondoa uchovu, ondoa uchovu ndani ya watu wachangamuke. Mkutano tunauanza, tuanze pamoja na wewe. Tunahitaji mkono wako, Unaweza ukakaa chini. Lakini jitahidi muda kumaliza tuombe tena na wewe kidogo. Nataka tuone tunaombea mahitaji. Tulikuwa tunaimba, tunaomba. Tunasoma neno la Mungu, tunaomba. Kuna majaribu na kulemea, kitu mwambie Mungu. Amen. Umwambie nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka kusoma neno la Mungu. Tunataka kusoma neno la Mungu. Jipange na vitabu. Amen. Angalia kitabu chenu nacho. Kitabu chako kifungue. Tunaanza kusoma. Tunaanzia kwenye neno la Mungu la msingi. Kanisa lijue, wewe ujue. Amen. Wewe ujue. Tunaanzia kwa Waebrania 6. Waebrania 6. Kuna watu wanacheza na karama. Baba, Waebrania 6 mstari wake wa kwanza tunaendelea mpaka wa 4.
Soma kitabu cha Waebrania sura yake ya 6.
Unajua unakuwa mbali, huyo hatakufikia, sogelea kamera. Wewe sogee. Wewe usisogee kwa sababu sauti yako itatoka kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Soma baba.
Nasoma mjina la Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu.
Nikiacha kukufundisha mafundisho ya kwanza ya Kikristo, na kwa nimekupoteza. Amen. Unajua kuna watu wanapenda tu kubarikiwa, hawataki kutubu dhambi. Mungu atusamehe. Amen. Nikikuacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya kiroho itakusaidia ili kufikiria zile baraka. Kuna msingi ya kufikiria baraka zangu. Inabidi kufundishe kwa nini nifikirie baraka zangu, na nifanye je, na nitembee je, na nifanye nini nifikirie baraka. Mungu bariki. Twende.
Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele.
Ndio.
Tatu yake, na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Amen.
Amen.
Naweza kusimamia kwanza hapo, lakini tutakuja kuendeleza mpaka wa nne. Namshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema ya kuzungumza na kanisa. Napata tena, nashukuru tena mchungaji kwa kunipa madhabahu pamoja na baraza. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Napenda kukupatia kichwa cha neno, uandike Mungu katika wema wake alitupatia njia ya utakaso, ya kujitakasa uchafu wetu. Katika wema wa Mungu ndio kichwa cha neno, ndio lengo la neno langu. Alitupatia njia ya kujitakasa. Kujitakasa ndio kunatupeleka kwenye baraka. Kujitakasa ndio kunatupeleka kwenye uzima wa milele. Lakini kabla hatujafika kwenye uzima wa milele, tunaingia kwanza kwenye baraka za dunia. Juu tunafanya je, tunajitakasa. Kama tujitakasa, tuweze kufikia zile baraka kwanza za dunia. Juu anaambia Petro, walioacha vitu vyao watapata mia duniani, si ndio? Maana walioacha uzinzi, kupigana, hasira, wivu, chuki, kugombana, hao watapata kwanza mia ya duniani. Wakikwambia mia ni kitu cha maana. Mungu atusaidie. Mia ni kitu cha maana. Ukisikia mia ya Mungu, mia maana tuseme manyumba ziko ndani, magari, mapesa. Kisha anasema tena, seme mkishapata mia duniani mtapata na uzima wa milele. Sasa yeye anasema walioacha vyote Mengi, lakini watu hawajitambui. Mungu atusaidie. Amen. Kuna mtu anaishi kanisani lakini alianguka, anashindwa kutubu. Ndio maana nikwambia sema Mungu katika wema wake alitupatia njia ya kujitakasa ili tujitakase kwa uchafu wa dhambi. Atupatia njia tujitakase uchafu wa dhambi. Lakini watu wana neema. Tuungane na neema ya nani? Ya Kristo. Tuna muda wa kutubu. Tuna muda wa kurekebisha mambo yetu. Yaani una muda wa kusema ubadilike. Lakini kwa sababu una moyo mgumu hautaki kubadilika. Na namna hutaki kubadilika, na ndio namna mahitaji yako hayatajibiwa. Utaniambia kwa nini sasa nina mtume na mnabii? Kwa sababu gani hatujibiwi? Kwa sababu ya tatizo na makosa yetu. Ndio maana manabii, ndoto, maono, miujiza haitendeki kwa sababu ya kujivuna kwetu. Mungu atuhurumie. Amen. Unapaswa kuandika kwa sababu itakusaidia. Tukikiri dhambi zetu tunaoshwa, tunasafishwa. Tukikiri dhambi tunaoshwa, tunasafishwa. Tunaomba, Mungu anasikia. Tunaonewa, Mungu anatutetea. Anayekuteta Mungu anampiga. Kwa sababu wewe ni mtakatifu, umeoshwa nini? Dhambi. Sasa atakayekupanda kukichwa na anapanda kwenye nani? Mungu anapiga. Amen. Kwa sababu hauna dhambi. Na nijaribu sana usipopata mafundisho ya msingi. Mafundisho ya msingi yanakusaidia. Mungu atubariki. Tumalize hiyo verse, tuende kwa verse nyingine ya pili, tutaenda kwingine, lakini tumalize kwanza hiki kitabu tuende kwa kingine kitabu.
Waebrania 6:4 tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Nne.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni
Hao waliokwisha kupewa nuru. Tuko pamoja? Walipata nuru ya uzima. Amen. Wakakionja kipaji, wakawa na makarama makubwa. Tunaona wale waimbaji wa nyimbo. Tunaona wale wahubiri wakubwa. Unaona wale wengine wamama walokole wazuri kabisa wa viongozi wa kanisa na wachungaji. Waishaonja kipaji cha mbinguni. Wale mabishopu, wale wachungaji, walimu wa kanisa, wazee wa kanisa, yaani wapasteri. Sasa vile mimi hapa nimeshaonja kipaji cha mbinguni, karama zote ninazo. Ndio wako wanatufundisha. Twende.
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Amen.
Ushakafanywa mshirika wa Roho Mtakatifu, ukawa mtumishi mzuri, ukawa mwimbaji mzuri, dada, baba, mama. Amen.
Amen.
Soma baba.
Tano yake inasema na kulionja neno zuri la Mungu
Na ukalionja neno nzuri la Mungu,
na nguvu za zamani zijazo.
ukaonja na zile nguvu za zamani, nguvu za zamani zinazokuja. Maanake kuna mbingu mpya, kuna dunia ya zamani na kuna dunia mpya. Ndio nguvu zinazokuja za zamani, nchi mpya, nchi takatifu tunaionja tukiwa katika roho, kabla hatujafariki, tuko ndani ya ule mji mpya. Sio kama naelewa. Amen. Hivi tuliokoka tukatubu dhambi za zozote tulikuwa nazo, tuko katika ule mji, ndio nasema tukaonja ile ulimwengu mpya ujao. Lakini tunauonja, tuko ndani. Mtu anakuangalia na kushangaza kama uko hai duniani, kumbe wewe mbingu zinakuona. Wewe uko unatembea huko mbinguni, watu wanakuona wewe uko duniani, kumbe wewe Mungu anakuona uko mbinguni. Na kuna wengine wako hapa mbinguni hawako, wako duniani lakini hawako mbinguni. Ndio maana wengine wataenda wapi? Jehanamu. Unanielewa? Au ndio wataenda wapi? Kwa sababu duniani wapo, mbingu hawapo.
Zinamwangalia.
Yes.
Si duniani wanamuona, mbingu zinamuona.
Yes.
Sasa hakuna mwingine, iko tu duniani tu. Mbingu haioni, huyo ni wa jehanamu. Hata uwe nani, hata uwe bishop, awe mwalimu, awe mimi hapa, awe wewe, hata uwe unaimba, inabidi mbingu wakuone na duniani wakuone. Nafsi yako iko mbinguni, duniani wanaona kimwili. Sijui kama mko mnanielewa. Sasa huyo mtu kusema muweze muue inakuwa vigumu. Huyo mtu kusema mtete, unateta Mungu. Kwa sababu iko mikono ya Mungu kule. Mbingu zote zinamchunga. Sasa ukisema mvuruge, unamvuruga nani? Mungu. Nakumbuka siku moja mume wangu alioa. Siku alioa tu. Sikusikia hata mbaya, nikasikia tu kama vile nikasema tu hivi. Mtu mwenyewe naona ninaumwa. Kweli anaoa. Sasa nisubiri nifariki na siku ya kuoa nikakuja kuniuliza, hivi wewe uliumwa na tumbo ikapasuka, kumbe uliruhusu nioe? Mimi nikamwambia subiria nife. Sababu siwezi nikaishi tumbo wazi, sitaishi. Nikifa tu utaoa. Unanielewa? Sasa yeye sasa akatuachana akaoa, akaja akaniambia mume wako alioa. Wakati alioa, habari ikanifikia. Mungu atusaidie. Nikapita nasikia kama vile moyo. Nikasikia tu kidogo tu moyo. Sema hapana. Mtu ameoa. Kwanza kidogo tu nikalala. Malaika akaja na kisu. Akaniambia niende muua. Nikasema usimuue. Akaniambia ameumiza roho yako, inabidi nimuue kwa sababu amekuumiza. Basi mtu mwenyewe anajioea ameniumiza. Tuko pamoja? Ndio. Niko napenda unisikie. Wewe unapenda kujitetea, unashindwa kuacha Mungu akutetee. Wewe unachunga, unaacha kuchunga utakatifu. Unawaza kama kwa watu ndio kuna baraka. Mimi nikamwambia usimuue. Akaniambia hautashinda na nungunika. Nikamwambia sitanungunika. Nitakaa mtakatifu. Akaniambia usiku utamwaza uoe nikuchinje ukufe. Nikaona na kisu kiko mikono ya yule malaika. Nikamwambia mimi sitamwazaka, mwache aishi. Atabakia mbinguni. Nikajiuliza Mungu amejua aje kama roho yangu inawaza kidogo, kwa nini mtu ameoa na sijafariki? Mungu atusaidie. Kwa sababu gani? Aliona nafsi yangu mbinguni isipotee. Wewe watu wanaweza wakakudharau, kumbe Mungu anakujua. Watu wanaweza wakakunenea mabaya, kumbe Mungu anakuthamini. Watu wanaweza wakakuchoka, kumbe Mungu hajakuchoka. Na kuna baraka nzima kama baraka kutembea mapenzi ya Mungu. Na kuna kitu kizuri kujulikana na Mungu kuliko mtu, kuliko mganga wa kienyeji, kuliko shetani. Dunia itakunjwa kama karatasi siku moja inachomwa. Na atakayehukumu dunia ni nani? Ni Mungu. Kumbe tunabidi tukijulikana na Mungu, hata watu watuchoke, hata shetani atupelekeshe, atuue, tunamwambia hatufi, kwa sababu tunamjua Yesu Kristo. Amen. Maisha yako yote kabidhi Yesu. Msidanganyike. Mungu atubariki sana. Amen. Ulishaonja kipaji, ushamkiri Yesu Kristo kwa Mwokozi wa maisha yako, usirudi tena nyuma. Kamalizie kale kabisa.
Sita yake na mwisho. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena,
Wale watu walioonja kipaji wakawa wahubiri wakubwa, wakawa walimu. Sikia, akawa mgongaji mkubwa, akawa mhubiri mkubwa, akianguka usemo ni mtu mrudishe, inakuwaka vigumu.
hata wakatubu.
Hata wakatubu, wanatuambia hata wakitubu hawawezi.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Ndio. Ndio.
Amen.
Malizia chini.
7. Maana nchi inayoinywa mvua inayonyoshea mara kwa mara Na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. 8. Bali ikitoa miba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana.
Mungu atuhurumie. Mtu aliyekaa chini, mtu aliyetoa baraka, maji ya baraka yalitoka, mvua ilinyeshea udongo mzuri, ile mvua wakaiharibu, ule udongo ukaharibika, ukaanza toa nini? Miba, ukaingia kwenye laana. Mungu atusamehe. Inakuwa kwenye laana. Ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu, umebeba Mungu, umebeba baraka za Mungu, usichanganywe baraka za Mungu na mapepo na uzinzi na usherati na uongo na uwivu na kugombana. Usichanganye, utakuja kujuta. Hapo wenyewe nakutanaka leo wanapigana makanisa makumi, wale watu wanakuwa kaonyesha laaniwa.
Amen, amen.
Hicho kitu kinakatazwa. Kwenye mandoa unakutana wa wanandoa wawili wameokoka, wanapigana mchana na usiku, mnamsulubisha Yesu mara ya pili, hata mtu hamwezi fanywa upya tena. Nikwambie kwa nini? Wewe utajiuliza, mbona mimi nilizini? Nishatubu, maana sitakuwa mpya tena. Kama ulizini, nikushauri, utakuwa Mungu amekusamehe. Lakini siku utasimama kwa madhabahu kama ni mhubiri, hakuna siku utahubiri dhambi ya uzinzi. Utakuwa unafika hapa siku ulizini na mtu yuko kanisani. Utashindwa kusema, utashindwa kuhubiri kusema kama, utashindwa kusema kama mandugu mwache usherati ni dhambi, na wale wanakaa hapa wanasema wewe Mungu atuhurumie. Utatubu, lakini watu wanajua ulibebesha mimba nje. Usio unabebesha mimba wanakuangalia wewe, akubebesha mimba leta mahubiri mengine tunakujua. Hawezi sema. Ndio maana nasikia Biblia inatuambia sisi tulio na vipaji na makarama za uimbaji za wahubiri, wachungaji, aseme mwenyewe alionja kipaji cha Roho Mtakatifu akaanguka, hata kitubu hawezi kufanya upya tena. Paradiso utapata, lakini maneno utakuwa unaongea itakuwa nakuwa na mipaka. Ukitaka kuongea mambo yako na mimi nilifanya hivi, acha ushakaji tu, unaacha tu hapo. Ndio maana unaona wahubiri mingi akisimama kwenye madhabahu anaweza kaanza kuhubiri akamaliza ibada, hayaonya, hayasoma neno la kula dhambi. Mkuu una wafata. Hayasema neno la kuonya dhambi. Iko nataka kigusa naenda kwenye baraka. Toka utabarikiwa. Amen. Anakuambia sasa leo Mungu anasema utakuwa na gari, utakuwa na nyumba na ufanyaji biashara. Na una kazi. Hauna chochote, hauna kazi, hauna pesa. Naona na utakuwa na gari, utakuwa na nyumba. Utaenda Ulaya, habari kuita hata siku moja kwenye shika. Sema kudanganya. Hii mwaka utakaa tena kambini, hii mwaka na utaenda, haujapata hata stadi. Hii mwaka utaenda. Sema ame utaenda, sema ame utaenda. Si ni uongo hii. Na unaanza sema ndio baba. Unapiga mkono ndio baba, napokea pokea, unapokea, unapokea nini? Kwanza anayesema utapokea angali na dhambi. Asema napokea, angali alizini, angali mtoto, hayatubu ile dhambi ya uzini. Sasa Mungu atakuona je? Uligombana, uliiba, ulibebaka deni ya mwenzako, hauyailipaka. Sahani ya mwenzako ulibebaka ukurudisha mbingu hauendi. Mungu atuhurumie. Mbingu haiko ya mchezo. Uliwekaka nadhiri utabariki mtu, ukaacha. Mungu anataka hivi aseme mwe na ninyi waombaji mtaenda motoni.
Mtu anakupigiaka niombee, unasema nitakuombea nikifika nyumbani. Ukifika uombea, akaniambia hivi, mimi ni waongo, hamtaenda. Ndio akaniambia tu kwanza na wewe. Wakati watu wanakwambiaga na mimi nahitaji maombi mama Rachel, unasema nitakuombea. Ukifika nyumbani hauombi, hapo ni mwongo. Na waongo wote sehemu yao katika ziwa la moto. Ndio akanifundisha ya kuomba. Akaniambia kusema niwe na kuhurumia kwa hii masimu na kupigiaka niombee. Naomba na utaomba unakuwa unadanganya. Utaona pia ukianza kuomba na tunasema Mungu, unanyanyua mikono yako. Unanyanyua yote miwili unafanya hivi. Mungu, ile mahitaji ya watu wote waliopiga masimu, walioniambia kwa miaka iliyopita, naleta vyote, nakupa ile mahitaji, pokea uwajibu. Hapo ndakuwa niko na kusamehe na niko na jibu mahitaji ya watu. Lakini wewe ni mwongo. Utaenda mbinguni kwa sababu unadanganya watu. Niombee mama, niko na kuombea, uongo na uombe. Hawafanyaki hivyo. Mungu atuhurumie. Kumbe dhambi ni dhambi yoyote tu. Dhambi ni dhambi yoyote tu. Mama mmoja alienda lazima na nia mwenzake, akaenda chukua sahani. Utavi mtu anachukua sahani, unabeba kwa mboga. Mwenzako anakupatia sahani yako kitu. Chombo chochote ukasema kama ni nini kama ni nini, unabeba hapo kitu, haurudishi, ni dhambi. Ananikosa mimi nitakuwa napiga. Na mimi naweka hiki nyuma, ananikosa. Ni dhambi, rudisha vya watu. Amen. Mpaka hakikisha nakupa yeye mwenyewe. Niko nawafundisha mafundisho ya msingi. Mafundisho ya msingi. Kwa wale wamama wenye mapambo, hawahubiri yake mwache kujipamba. Kwa wafuate. Waangalie mchungaji mwenyewe mke wake anasukaka wala anawekaka maendeleo. Hahubiri yake kama mwache mapambo mwanamke. Si wanajua kama wanaangalia mke wake. Atasema baba mambo atasema mke wake ana maelele shenete, ameweka nywele za bandia, ametobola masikio.
Hawezi sema. Hawezi sema kabisa.
Hasema atasema na mke wake anayo. Ndio maana nawaambia hamwezi kuwa tena, hamwezi kufanywa upya. Kwa nini mchungaji wetu wake ni yake watu wa masuruali? Mke wake anaivalaka maelele, mke wake anawekaka, anavalaka mikufu, nywele za bandia anaweka kichwani. Alikuwa mweusi ashakuwa mweupe. Sasa mchungaji akianza kuhubiri anaanza kuwa na ubiri watu seme mwanamke anakuwa kuwa mrembo. Mjipambe kwa raha zenu. Kwa sababu amesema wapende wapende. Ndio inakuwa tu mahubiri. Mungu atusaidie.
Mungu asaidie.
Amen. Katika njia ya kwenda mbinguni, tukikubembeleza tukubebe. Tunakuponda upondeki.
Yes.
Kama upondeki tunafinya. Kama ufinyiki tunaendelea kufinyilia.
Amena, mama, Mungu akubariki.
Juu kuna wakati wewe utakasirika, unavimba, tunaendelea kusema.
Yes.
Unavimba, tunaendelea kusema. Unavimba, tunaendelea kusema. Mpaka na wewe tunacheka.
Yes.
Amen. Unaangalia kama mtu kenyewe unavimbia, akachaka shwari. Kanaendelea kusema. Nikikuacha utaenda motoni na moto hautaiweza. Tumepata nuru. Yesu Mungu alitupatiaka kitu cha upekee, wema wa upekee, kutuachia nafasi ya kujisafisha dhambi. Sasa kila mtu apambanie hii nafasi. Ungali unapumua, ni mtu wa kupambania safari yako nzuri ya wema Mungu alitupatia. Kwanza alitupenda akatutumia mtoto wa pekee. Amen. Tusome sasa 1 Yohana Mtakatifu 1 mstari wake wa 9.
Yohana
Yohana Mtakatifu 1:9. 1:9 inasema hivi.
Tunasoma Yohana 1:9. Tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Amin.
Amen. Yesu alikuja kwa sababu ya gani?
Ya kutia kila mtu nuru.
Yesu alikuja kutia kila mtu nuru halisi. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amen. Yesu anatajwa kwa maneno kama mangapi katika ukuu wa maneno yake? Ukisikia nuru ni Yesu Kristo. Ukisikia neno ni Yesu Kristo. Ukisikia maji ni Yesu Kristo.
Maji ya uzima. Yes.
Ukisikia mti ni Yesu Kristo. Ukisikia moto ni Yesu Kristo. Amen. Ukisikia simba ni Yesu Kristo.
Kabila ya Yuda.
Watu wengi wanasemaga sitapatia mtoto wangu Yuda. Naweza kama ule Yuda Iskariote ni muuaji wa watu. Si ndio? Unampatia mtoto Yuda. Bali Yuda wako namna mbili tatu. Kuko simba wa kabila na kuko Yuda mwenye aliuana na kuko Yuda mwanafunzi wa Yesu mwingine. Sijui kama mnanielewa. Amen. Na kweli majina ya watoto Yuda haikuwa kidunia sana. Bayuda mnawasikiaga sana. Watu wanakimbiliaga hiyo jina. Kwa hiyo jina mtu ndio nakwambiaga hivi. Mtu akichafua sifa zako. Mtu akiingia ukabila wako akachafua sifa zako, hizo sifa zinaharibika. Hii jina wanaikimbiaga. Tena iko jina mbaya. Mu watoto wa Yakobo yenyewe alizalaka mtoto wake wa nne ndio anaitwa Yuda. Kama sisahau, mtoto wa nne.
Yeah. Ndugu yake Yesu.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wa nne wa watoto wa Yakobo, watoto wa Lea. Amen. Ndio mtoto mmoja anaitwa Yuda. Wa kwanza ndio aliitwa kama nani? Mwingine wa pili kama Simoni. Mwingine wa tatu kama nani? Wa nne ndio anaitwa Yuda. Ndio Mungu. Ni babake akasema Yuda wewe. Amen. Watakuinamia. Wewe Yuda, wewe ni simba. Mungu atubariki. Wakati Yakobo anabariki watoto wake, ndio alimbariki mtoto. Akamwambia kati yako mtatoka kizazi chako, mtatoka mtu, mtatoka simba. Wewe utakuwa simba wa kunguruma. Amen. Ndio akazali, ndio kila kizazi kienda kinatembea kaja kutokea mu Yesu. Ndio anakuambia Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Amen. Uzima ulikuja kwa sababu yako, ili wewe upate uzima wa milele. Umeisha tubu dhambi. Kama hujatubu utatubu tena, kwa sababu tuna wachungaji wazee wa kanisa. Kuna vitu utubu ili uendelee vizuri. Mungu atuhurumie. Amen. Lakini kama tukikiri dhambi, tushaandika dhambi zetu, kama tukikiri dhambi zetu, kuna hatari ya kuwa hukumu katika mioyo yetu. Kama tukitubu, na kama usipotubu, kuna hatari ndani ya moyo wako. Kuna hatari, kuna magumu, kuna matatizo kwa maisha yako usipokee. Waebrania 3:13. Mkristo aliyeokoka anapaswa kujitenga cha kwanza na dhambi. Kila dhambi yoyote anapaswa kujitenga nayo. Anapaswa kuwa na upendo. Waebrania 3:13. Anapaswa kujua thamani ya ile huduma alipewa na Mungu. Anapaswa kujua kama ninayemtumikia Yesu dhaifu, ninayemtumikia ni tajiri. Hata ulale na njaa, Yesu ni tajiri. Hata ukose nguo, Yesu akose mavazi. Hata leo watu wanakuambia uliacha dunia, wewe utakula nini kule? Kwa Yesu kuna vyote. Huwezi ukaniambia jua unaingia vya dunia wala unafanya vya dunia, utalingana mimi ninayemtumikia Yesu. Baraka za kimungu zinaenda pole pole. Ukiona baraka zinakuja haraka haraka, hizo ni za shetani, za Freemason.
Za Freemason zina makondisio, zina mikataba, haulalaki, si ndio? Ukilala tu amka, toka hapo uende ulale chooni, toka kitanda lala chini. Leo unataka mtu unalalaka mpaka wanakuhamisha akili. Toka hapo ndio loge mtu fulani, nataka unitafutie damu. Ndio kazi ya shetani. Lakini baraka za Mungu zinakuja kwa polepole, zina amani. Vipata utakuwa unasinzia, unafunga mlango, unalala. Amen. Unalamuka, unakunywa chai, moyo baridi, tembea uko vizuri. Lakini za shetani kidogo unasikia tena ule mganga wa kienyeji anakupigia. Bwana, unasahau miezi 3 inapita hujaleta kuku. Unawaza kama ni kuku, kumbe utatoa mdogo yako wa kike. Bwana, kuku tena, nini nishakupatia tena? Hapo ushapana baba yako. Mbona nishakupatia jogoo? Baba yangu aishaenda. Ile mwaka ilipita ulipoleta ile jogoo. Sasa unahitaji kuku ya kike. Nakuletea, unabeba kuku ya kawaida. Kumbe unabeba nani? Kumbe unapana mdogo yako. Soma baba.
Tunasoma Waebrania 3:13 mu jina la Yesu Kristo. Lakini mwonyane kila siku maadumu itwapo leo.
Tuonyane kila siku itwapo leo. Tuonye nani? Tukuonye, ni mimi nionye. Anasema tuonyane. Sitakuonya bila mimi kuonyeka. Siwezi nikakwambia uache mzazi na mimi ningali na mzazi. Sitakwambia uache uchawi na mimi ningali nachawika. Sitakwambia niache uongo na mimi ningali muongo. Ningali nagombana, ningali na wivu. Mwingine akitoka na karama nasikia wivu. Huduma ya huyu nashindwa kuithamini. Usipothamini huduma ya mwenzako, Mungu nawe atakuthamini. Furahia huduma ya mwenzako ili Mungu nawe akakuinue siku moja. Na hujui Mungu atafanya nini mbele. Ukiwa na wivu na huduma ya mwenzako, niko na kulapia, hautaendelea.
Amen.
Mimi nishaiona maisha yangu. Amen. Kama utathamini huduma Mungu alipatia mwenzako, ukaithamini ukajua kama ni huyu ni Mungu ndiye alikupatia. Mungu atubariki. Banakwambia karibu awe mgongaji awe mwimbaji. Hakuna ujumbe, hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Hivi niko hivi hapa, ni mamlaka Mungu alipangaka. Akasemaka mimi kabla ningali sijazaliwa, aka kataenda duniani, katakapozaliwa aka kwa mbegu, katazaliwa mkizazi kia fulani, kizazi kia Wakongomani, kabila yao itakuwa ni Bafulero, kisha atakuwa mumo, atakuwa Batumba, kisha atazaliwa na huyu mama. Sasa katakapozaliwa banakaowesha nyumba za kichawi, banakaloga, maliza kukaloga, kisha kaenda kanatumika. Hiyo ni mipango ya Mungu. Basi Mungu angeshindwa kunishindia huyu mchawi? Si ndio alimwambia loga aende huyu. Kama utamloga hatatoka mwa ndoa, tazidi kubambana. Loga mpaka kieleweke aenda na ubibi. Ndio mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haina makosa. Amen. Unaweza kukaa chini. Tena kanikomoa. Unajua kama Mungu anakomoanaka. Akikukomoa unakomoleka na unakomoleka. Amen. Huduma Mungu aliweka ndani ya mwenzako. Usisikilie wivu. Subiri nikuongelee kidogo maisha yangu, mimi nikumalizie kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua shetani anakuwa na wivu. Mimi wakati walinizaa, walizaa mtoto wa kwanza wa kiume, wakazaa wa pili wa kiume, wakazaa wa tatu wa kiume. Mama akaanza lia. Akazaa wa kike. Akazaa mwingine wa kike akafariki. Akakaa akazaa wa kiume. Akazaa tena wa kiume. Ule mdogo, ule mkubwa yangu akakuwa analia. Kwa nini hapo wavulana, hawa wao wavulana wavulana, mbona mimi sijioni? Mbona mimi niko mwenyewe hapa? Walikuwa watano. Dada yangu yuko mwenyewe wavulana wangapi? Akakuwa analia. Kwa nini yeye hapa hakuna mtoto wa kike? Mama naye akakuwa analia.
Kwa nini mimi sina mtoto wa kike? Si uniongezee basi kama uliolewa. Siku nimezaliwa, mama kabla mimi akanizaa. Mkubwa wangu aliniambia hivi. Nilikuwa na kunyanyua na kitofu kwa kiakona. Nenda naambia wenzetu watoto, angalia na mimi wa kunifanana, angalia na mimi. Wanakuwa wananinyang'anya. Utakunja katoto. Asema hata tena naona mama anioni. Nenda nyanyua nakimbilia nje. Na mimi napata wangu, na mimi napata wangu. Sasa akakuwa na furahi. Mungu atusaidie. Kumbe mimi nilikuwa kwako ni mipango mibaya, mibaya na shetani, mizuri na Mungu. Sasa kama na mimi sasa abani ya nani, kumbe wazazi wangu wangali wapagani. Mimi nakwambia sasa siri ya kuwa mpagani ni vibaya. Mganga wa kienyeji akaja akasema, huyu mama amezaa mtoto. Huyu mama, huyu mtoto hataishi. Twende tuchukue dawa ya kishenzi. Hii ya mafumo. Tumweshe asifariki. Akaleta dawa akaninywesha, niko mtoto. Sikujua mimi kama ile dawa. Niko mtoto. Hivi atakomala. Wakachukua tena na jina ya mapepo wakanipa. Nikaa na jina mapepo tu, jina mizimu ndo niishi. Si mimi nilikuwa na mtoto. Kumbe Mungu naye ananitafuta, najua wewe mtoto alienda duniani haiko wa dunia, ni wangu. Tutapambana. Nataka mtoto awe wangu. Nikaendelea kukomaa, nikaendelea kukomaa. Nikakia jikuta mama aishaka okoka. Mimi nikia jikuta niko mtoto wa miaka 8, niko tunaingia kanisani. Sasa sikujuaka wakati gani mzazi aliokoka. Lakini nikakuta tu tunaanza mkuona kwangu mara kwanza tuko mnani ya watoto, Sunday school ya watoto tunaimba, wanatufundisha. Siku ndio tu ya kwanza wanatuambia kuna moto wa jehanamu italunguzaka mtoto wote, italungula wenyewe mnakuwaka mnaiba mboga mchungu. Mtoto mwenyewe mnakatalaka wazazi wakiwatuma mnaenda mnalia, mtaenda motoni. Wakatusomea hiyo vesi, hiyo vesi kama vile mimi ndio waliniletea. Kaniingia. Wakasoma tena sema mtoto mwenyewe mnakuliaka ulafi. Mnakula aushibi. Mnaenda mwa ile moto na ile moto itakuwa inalunguza katoto, hakuna kufa, hakuna kufufuka. Wakikutupa mwa hiyo moto utakuwa unalia yo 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 yo, hakutakufa utapona. Mnatuuliza sasa, mtaweza? Nyinyi watoto mtaweza hiyo moto? Hapana mwalimu, mimi sitaweza. Hapa tulikuwa tunaenda mafundisho ya watoto. Hii ya asubuhi ya Mungu. Ya siku ya Jumapili. Sasa mimi ile nikaingia, nikatoka nikaenda nyumbani. Nikaanza sema, mimi sitafanyaka tena dhambi. Ile moto. Nikabeba kwanza kidole nikaanza jiweka mmoto. Nikasema hivi walisema hiyo moto ni mkali. Inazidi hii ya duniani. Nikaanza kuweka kidole, nikaanza lungula, nikaanza fanya hivi. Hii inanilunguza hivi maana yake nitakwaka. Amen. Nikazidi kuogopa. Akawa naweka chakula, nasema sitashiba sana. Nikishiba sana, ndaenda motoni. Wanasema mbalafi hawataenda mbinguni. Maana nikishiba sana nakuwa mlafi. Nikaanza kuogopa kushiba, nakula kidogo na mzazi hajui siri yangu. Nikaendelea kukomaa. Kufikisha miaka 8, ndio wakasema, mama akasema tunaenda kuomba. Mama yangu akatubeba, akatuambia mwikale hapo chini tunaingia. Walikuwa wanaomba saa 11, saa 12. Walikuwa na maombi yao munyumba wanakutanana. Sasa wakatuacha tu mwikale hapo tumuombe, mnacheza na wenzenu, sisi tunaingia mtuombe saa 1 kama saa 2 kutoka tutakuta mko mnacheza hapo nje. Wasema sawa. Kwanza sisi na wenzetu wa binti tunacheza hapo nje. Kidogo tunasikia wanatabiri. Akaanza tabiri jaza. Tukaacha kucheza. Tukaambiana mje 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 mje. Toto wote tukakimbiliana. Twende tugonge hawa wanatabiri mama yetu, sisi tujazwe. Hivyo si wanajazwa? Kwa nini wanatuacha nje? Tukaenda kumlango. Tunawakatiza singa na wanatabiri. Haya. Ule mtoto kwa kai. Mtoke hapa. Mko mtuambia mcheze, tutoke hapa tukua hapo tuende nyumbani. Hasa tutatoka, tunataka sisi tuingie. Muingie. Mwende mfanye nini? Na sisi tujazwe jinsi mko mnasema. Jina la Bwana libarikiwe. Akatuambia hapana. Mko watoto.
Wakubwa ndio wanapaswa kujaa. Tukasema hivi. Sasa kama tuko ba kama na sisi tuko badogo, hamwezi mkatufundisha namna na sisi tujazwe. Amen. Wakatuambia mungali na dhambi za kitoto. Tukawaambia tufanye je tutubu dhambi za kitoto na sisi tujazwe. Maana wanasema hii na sisi tunasema hii. Kumbe haiko sisi, ni Mungu. Wakatuambia sawa, mnataka kutubu, tutatubu dhambi za kitoto, sisi tuingie. Wakatuambia sawa, mkazi sasa hapo nje. Tunaleta mtu atawatumisha. Wanaenda leta mama. Mama mmoja akaikala hapo nje. Najua kama vile alikuwa mama yangu. Akaikala hapo nje. Wakatuambia kila katoto kaende kapite kwa huyu. Kila dhambi ulifanyaka ya utoto, kisha useme kwa yule mama. Tutaanza je kusema? Hatujui kisi wanasemaka. Wakaanza kuambia. Ukifika kwa yule mama, kama wewe ulidokoaka mboga za mama yako mchungu, unasema Mungu anihurumie, mimi ningali mwizi. Nilienda mchungu wa mama yangu nikadokoa mboga. Kama ulipigaka mwenzako mtoto, unasema nilipigaka mwenzangu mtoto, Mungu anihurumie. Kama ulichezaka mchezo mdogo mdogo wa watoto wa kiume na wa usherati, unacheza na katoto kanaume na wewe mtoto wa kike, unasema Mungu anihurumie, nilifanyaka uzinzi wa kitoto. Bali tupangaka. Amen. Sawa, mimi na wazaka hapa ndio walikuwa wanatubu. Sikuwa na maendeleo. Tukaanza tu. Vile vile walituambia. Tukaanza, tukamaliza. Tukaenda. Tumemaliza. Amen. Chapia Bwana Yesu Kristo mkono. Mungu hawezi kukubariki kama haujatubu. Una uwezo ukawa na makarama haujafikia viwango vya kutubu. Wakatuambia sawa, mwingi, tukaingia. Tukakaa. Ule papa alikuwa na karama. Akatuangalia. Huyu mtoto hajatubu vizuri. Utoke tena nje. Mungu ananionyesha kuna katoto kamoja kako na karama. Kakitubu kakajazwa. Tunaanza angaliana. Nani mwenyewe sasa ana makarama? Nani watachagua? Kila mtu anapenda wamseme yeye. Aende atubu ajazwe. Tunataka kujazwa. Na wanasema kuna mtoto anabaki na dhambi moja, akitubu atajazwa. Sasa kila mtu akapenda wamseme dhambi yake ili ajazwe. Unapotubu dhambi ndio Mungu anakufungulia baraka. Unapoona Mungu anakuonya, anakupenda. Mungu kama hataki mtu amuonyaki. Unaweza kazini, unaimba, unahubiri, unafanya mambo yako. Mbona Mungu ashaanza kuwa mpole? Ningali wako namsema kwa mwanamke, lakini tena iko naimba. Mungu ashakuwa mpole. Ule mtu haiko wa Mungu. Mungu ashachoka naye. Kama vile ukizala mtoto anakuwa malaya, anakuwa mubaya, anakuwa mwizi, unakuwa kuna mshahara. Nakwambia tulikuta mtoto wako anaimba, aseme achana na huyo, achana na huyo. Acha, acha, nishamwachia dunia. Ndio Mungu naye anakuwaga kama mtu ashakuwa amekuwa shindikana mbele za Mungu. Mungu anataka nasema, mwache abakie anaimba, atafisha wengine. Tukakaa sasa wanatuchagua. Tunaangalia nani watashota kidole mwenyewe alibakiana na dhambi, wakanishota mimi. Wewe mtoto umebakiana na dhambi moja, ukitubu utajazwa. Wenzetu wakaanza lia kwa sababu wewe hawakuambiwa dhambi zao. Na ni kweli ukiona wewe unafanyaka dhambi Mungu hawezi onya. Wewe uende tuanza acha tuna kuimba na kuomba, maana wewe ni wa jehanamu. Ukiona unaishi Mungu akwake na kuonya, hauko mbinguni. Wa mbinguni Mungu anakuwa anamwambia acha, angalia hiki, angalia hiki, fanya hivi. Wewe ni wa paradiso. Nikatoka nikaanza tu. Lakini kana naambia yule baba, dhambi sikumbuki. Nishatubu zote lakini hiyo nyingine sijui. Mungu alikuwa hivi. Akaniambia mama yako akikutuma unaenda unalia. Simama na kutumaka, nasema ndio. Kuna wakati nakutuma unaenda unanuna unalia, mama nani anionea? Kwa nini Dhambi kubwa, ni dhambi ndogo, lakini jehanamu ningeenda. Nikatubu, nikarudi, nikapiga magoti, akaniwekea mkono. Aliweka tu mkono, karama zikafunguka. Niko mtoto wa miaka 8, nikaanza ona maono. Nikaanza na malaika anashuka na kuja mbele yangu. Nikasema basi nakosa usafi. Hii nani sasa mweupe ni nani? Angalia mtu mweupe anakuja, anakuja anashuka. Nikifungua macho simuoni, nikifunga namuona. Kumbe ndio wakati nilipokea Roho Mtakatifu. Amen. Nikaendelea sasa, nikafikisha miaka 12. Mimi mwenyewe nikaanza pigania nijazwe, niende nibatizwe maji mengi. Nishajazwa miaka 12, nakimbilia tena kutafuta nibatizwe. Nikakuwa nasikia roho inanituma kubatizwa. Bali nirudisha, naenda siku ya Christmas, wanasema ningali mtoto, wananirudisha. Yaani kuna weli. Naenda Pasaka, ananirudisha ungali mtoto. Naenda nalia. Naenda tena kuna ni siku ya Pentecost, ananirudisha nalia. Niwasikia tu roho anibatiza. Amen. Wa mbinguni ni wa mbinguni tu. Kumbe Mungu aliniandaa. Shetani akapenda nilewe. Ndio wakaja wakanibatiza nikawa mwimbaji. Nikaanza kuwa na sitachelewa kwaya. Miaka 13 nimeshakuwa mwimbaji, 14 naanza kuongea manyimbo. Nagonga nyimbo mpaka watoto wanaanza lia. Na mimi naanza lia. Nikigonga nyimbo kuna watu wanaimbaka na naimba baba fulani watasoma mpenda. Mimi sikia akili yangu iko pale. Kuna mtu anaimba, unaona kama anaimba, kumbe anaimba muangalie. Unaona kama kijana anaimba, unaona kijana anaimba, kumbe anaimba anatingiza kama mkono, unaona kapindi kao kanji yake, kampeni. Hiyo haiko uimbaji. Amen. Hiyo haiko uimbaji. Uimbaji unapandisha level. Unatoka pasi, unaenda. Unaimba. Uyasikia kama mtu anaimba, unasikia na nywele wanavuta.
Yes.
Haujawahi sikia.
Yes.
Mtu anaimba unakuwa sikia kama msisimko unaingia mwimbaji.
Yes.
Ule anaimba. Anaimba kiroho. Kuna mwingine anaimba unasikia sauti nzuri. Lakini unaimba unamsikia ulimwengu wa roho. Haiko napatikana. Ule anaimba ujanja ujanja. Anaweza kaimba, anaimba mchungaji ampende. Ndio waimbaji wa mingi. Mama mjui. Anaimba watu wampende, baba anakuwa mmuweke pesa huko. Anaimba kuna kapinda alitongozeka kamkataa, anaimba vile kusudi kaangalia kama katampenda. Jina Mungu atuhurumie. Ndio wenyewe naongelea. Amen. Na hiyo nani iko kwenye utu na kwenye bahubiri. Kuna mwingine atahubiri. Unaweza na hubiri anapiga hubiri kwa jina la Yesu, anafanya vitu hivi. Au ni watu watakuwa wanashangilia wanamlipia na pesa. Wambariki. Bako na Mungu ashakanionyesha mimi hapa. Mungu akaniambia hivi sasa bahubiri wa mingi wanapoenda kuhubiri, wanaenda wanachukua Biblia. Wanasema hivi, naenda mwinjili, nikirudi mimi sina kiwanja. Nikirudi ndanunua kiwanja. Mke wangu naenda, najua nikirudi tutanunua chakula. Kwa Mungu kuna vyote. Huyu atapiga neno. Mungu atusamehe. Huyu atapiga neno. Atakuwa na ubiri, kazi yake ni pesa. Ndio ule mama kiaka maliza kiasema hivi sasa mwe nani anaweka mkono juu? Anaweza kanilipia nauli? Nani anaweza kanunua leo mainite? Au mama siaki? Babina akifanya michango kanisani. Unaweza nafanya michango, tunafanya michango, nyumba ni ndogo, tununue maeneo. Wakichanga michango, nakuta naenda kwa mchungaji, tunagawanya katikati. Au nipate hizi pesa. Najua nilifanya kazi hapa. Vimefika kanisani kwetu. Muyo mchungaji baba alihubiri juu ya Kama iko dola 200 ama 300 mwa hizo fasi mbili. Wakachukua zile pesa za michango ya kanisa wakampa hizo dola 200, pesa 50 kama sasa ama 350. Akamwambia sasa kwa mchango na wewe sasa uende ununue maji. Zile pesa sema mimi ndio alitaka sema hivi. Ndio pesa zinaweza mkalipa. Nako mwenye alimkabidhi ni wale wengine, haiko mchungaji. Wale wengine waangalizi. Akatoka alikuwa anapanda kama wapi? Akapanda kakuja mpaka kanisani akatukuta. Akasema niko natafuta mchungaji. Namtafuta mchungaji. Tukasema kuna nini? Wasema kama waliachia wale wanaoruhusu wageni. Sema hapana, haziko pesa zinaweza ukanipa. Si pesa hizi. Michango yenyewe nilifanya. Akasema ye huyu kumbe alikuwa anafanya michango. Akabagawanye katikati. Ninajua wachungaji walimgawanyika, sijui kama aligawanya, sijui ilichoendelea juu mambo ya kichungaji sielewaki. Sijui kama alifanyaka je. Ali mpaka akapanda. Akasema kwa mchungaji ni wapi? Na kwa mchungaji kulikuwa kule kumlima wenye mnajua Uvira. Kulikuwa Uvira kule kakubwa juu. Akapanda. Anaenda kwa mchungaji. Sasa huyu anahubiri watu waokoke ama anahubiri apate pesa? Ndio wahubiri wengi. Mimi tunashangaa na watu. Uko na wabeba ujumbe kwa bure. Sasa hivi nimekuja wangu hapa mwenyewe hapa Malawi. Leo mkisema muitishe mhubiri, anaanzia gharama. Hapa kwanza mlete kwanza $1,000. Hapa kwanza mlete kwanza za kuachia watoto wangu. Mnilipie ndege. Mnilipie stara kwa mtu. Hoteli. Nimesikia Makanada aba banani aba Adonai hapa. Wako na mkutano. Kuna mwimbaji mmoja sitamsema hapa, juu yangu narushaka kwenye mtandao. Balisha mtafuta, amewachaji pesa, amebalomba pesa, wanasema huyo tunamwacha. Mtanzania. Bamemwambia tunataka uje uimbe Malawi. Amebalomba pesa mpaka wamesema hapana huyu. Wanatafuta mwingine. Lakini inakuwa ni biashara. Haiko tena neno la Mungu. Uniambie sasa tunatumika tuokoe kwa nyimbo ama kwa neno ama kwa maombezi. Sisi ndio tulikuwa tunaombeana watu bure. Mama niombee, unaomba. Hauna sukari unamfungia mimi. Lakini wewe unaenda niombee na nikuombee. Kesho nitakuombea, nahitaji sukari. Nahitaji maziwa. Natume namba hii nakutumia hapa. Sasa kwa sababu na wewe una matatizo, nitatuma mtumishi? Hapana. Usitume. Yesu anasema nimewapa bure na hiyo utoe bure. Wewe peke utakuja kuzisikia, ndamubariki aliyeniombea. Wewe mwenyewe kwa moyo mweupe. Siko kulazimishwa, ombea mtu bila kuchaji kitu. Na Mungu atakulipa kwa ile maombi ulimwombea. Amen. Ni kitu Mungu mimi aliniambia maisha yangu, akaniambia watu wengi wamepotea, lakini wewe usiwe hivyo. Unapofanya maombi, omba. Baache baada, nasema ukiombea hivi na mimi nagusa hivi. Ndio useme Mungu atakanifunisha. Na kweli nishaviona maisha yangu. Bale wote niliwaombea. Bamwa wako mji za mbali, wengine ni matajiri tunakaa nao pale. Wengine wako pale makanisani. Nimepiga magoti mpaka niliomba Mungu. Mpaka Mungu anakuja naongea na mimi, ananiambia nataka mubariki huyu. Na mimi namwambia Mungu simbariki huyu. Huyu ni mlevi. Mbariki huyu. Niko naongea na Mungu ndoto. Mungu ananiambia huyo mwenyewe kwa ananiambia nibarikiwe kanisani kwetu mpe pesa. Kwa sababu akipata pesa atakumbuka kanisa. Mungu akaniambia naomba kazi kubwa yenye ningepatia ule mlevi. Sasa isha nikataza. Yeye atakufanizia nini mumaisha? Nikasema Mungu ndio sivijui. Lakini mimi naomba tu ukimpatia mlevi ataoa wanawake wengi na kulewa, lakini kumpa mtu wa kanisani atakuwa mtumishi wa Mungu. Atatoa, atajenga makanisani. Ndio Mungu akaniambia na wewe basi akusomeshee mtoto. Hakuna kitu atakufanyizia kama maisha, akusomeshee mtoto. Asomeshe ni asomeshe mtoto.
Wako mtoto atapata diploma aende asome degree. Yaani nini? University. Hakumsomeshaka ile kazi katoka na mtoto wako kapata diploma. Ule mtu hakumsomeshaka. Alipata kazi kubwa kwa serikali. Anapokea hela ni uchafu. Hela ni uchafu, maana una kusikia uchafu wa pesa.
Pesa nyingi.
Lakini mpaka hivi hakusomesha kwa mtoto.
Yo.
Siku na hiyo siku haiko Mungu akaniambia wewe mwambie. Nikamwambia hivi kuna kazi utapata. Si niambia nikuombee ndio. Mungu akaniambia kuna kazi utapata. Na mtoto atapata diploma. Akaniambia yeye. Na Mungu akaniambia kama utanisaidia nini? Kwa hiyo kazi atakupa nini sasa mimi utanisaidia, utanitendea na nini mimi? Mungu asema kanisomeshie mtoto. Asema nikipata hiyo kazi ya kusomesha mtoto tu. Tena Mungu akaniambia hata kusomeshia tu ali miaka 3. Kusudi mtoto akabebe familia, una familia na kuzungusha kichwa. Huyo mtoto akabebe familia, na nani atakuja kumpa kazi? Mizigo ipungue. Ndio nikamwambia Mungu alisema, akasema subiri tu nikipata hiyo kazi. Mungu alisaidia mama mtumishi, Mungu akubariki. Nikipata hiyo kazi nafanya. Alipata hiyo kazi. Alisubiria tu kuandikisha mtoto. Kuandikisha mtoto anaandikisha, anamwambia baba nimeshaandikishwa. Ushaandikishwa basi. Hakumpa hata 100 mpaka hivi. Nikasema Mungu ni Mungu. Amtegemee mwanadamu na alaaniwe. Mungu anajua na milango maelfu ya kusaidia. Amen. Simama tuombe Mungu.
Yo.
Maisha yako toa mawazo kwa watu.
Yes.
Toa kwa mawazo kwa wanadamu. Toa mawazo kwa ndugu yako. Weka mawazo kwa Yesu. Yeye ndio iko karibu yako sana kuliko wengine. Amen. Tukisafisha maisha yetu, dhambi zetu, tukakaa vizuri na Yesu, hatutanungunika. Tukimtegemea Yesu tukaacha watu, hatutafadhaika. Nataka nikuombee kidogo. Nikwambie Mungu akusaidie umjue Mungu pekee. Achana na watu, weka roho yako itulie. Utembee na Yesu Kristo. Jua kutubu. Aliyebarikiwa ni yule yule Mungu aliyekunyima ndio alimbariki. Mwambie na Mungu, na wewe na mimi najua utanifungulia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Uwe nami, uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Uwe nami, uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Nani mwana anaweza kutupigia ngoma kidogo? Hapa unaweza kusimamisha kamera na kwa kama mwimbaji mzuri sana. Unaweza kaiweka tu fasi moja ikala hapo itakuwa sawa, ikikala pale itakuwa sawa. Ikalishe tu pale juu, kila mtu anataka kuomba. Hapo itakuwa sawa. Pale. Imba, maana mwambie Yesu awe nawe katika shida zako, katika magumu yako. Umeshaonewa na watu na dharaulika. Yesu akiwa nawe utakuwa salama. Uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Uwe nami Yesu Kristo, uwe nami. Uwe nami. Amen. Chukua.
Yako ya kwenda Ulaya, omba. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba ufungulivu kwa watu wako. Tumefika katika maeneo ya kambi, tukakuta watu wanalia, watu wamoja kama washaondoka, lakini hawajua walifungwa na nini. Tunaomba wafungue. Watu wengine wako na mashida na matatizo, wafungue, nyumba zao zimeenda. Mahitaji onekane Bwana. Bwana wa mabwana Yesu Kristo, asante Mungu. Tunaombea wagonjwa, gusa kichwa, gusa mwili, gusa tumbo, gusa mifupa. Baba, tunaombea watu wako wenye shida, wenye matatizo, wafunguliwe. Tunaomba leo, tunaamini wewe ni Mungu wa neema katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kukaa chini. Tunapunguzia hapa. Acha Roho Mtakatifu akutembelee leo. Amen. Tunapotaka kusema uombe, tunapoandaa mikutano ya maombi tunaomba. Inakuwa kibaya kwa wale wapiga muziki. Nenzeni siku ya mikutano ndio wanaamusha. Siku ya mgeni washa vyombo, pigeni minzenze. Mbingu zisikie nzenze, mahitaji ifunguliwe. Mwache msembe. Dunia ni mbaya. Tunabidi tupambane na hii dunia ili Yesu ashinde, ili adui akanyagwe. Hatutakubali kushindwa, tutashinda. Mungu atubariki sana. Mungu abariki. Amen.
Amen. Kweli tutasema nini kwa ajili ya mama yetu? Kweli Mungu ambariki mama yetu. Ndio tuko tena hapa, tutaendelea kuwa na mama yetu. Siku ya tano tutakuwa hapa tena. Siku ya Mungu tunaendelea. Tunakumbusha tena kwamba siku ya posho tutakuwa hapa kwa ajili ya maombi. Hii hatua ya maombi tunaendelea, tunaomba mama yetu anatuingiza. Mwambie ndugu yako ule ambaye kufika siku ya leo afike vendredi ili tupate kuomba. Amen. Kila mara Mungu anatuma mtumishi wake ndani ya kanisa, kuna baraka tofauti. Amen. Usikubali kukosa. Jikaze ufike ili tupokee hii baraka. Amen. Tuko presque kumwisho. Tunamkaribisha mchungaji kwa sauti. Karibu.
Haleluya. Ndio tunashukuru presence ya kila ndugu. Mungu azidi kutubariki zote. Na waza ilikuwa programu ambayo ilikuwa brisk. Saa zingine watu wengine watasema mbona tunakuwa na mgeni dimanche la kuitangaza, na kwa kweli ilikuwa nguvu ndio tuitangaze tu, programu ilikuwa pe brisk. Mama alikuwa anafanya huduma ku Adonai Church, mais vike hii semaine ana huduma, na ndio maana alilomba hii semaine akuwe hapa, na haijalishi kama yuko hapa Ijumaa, tunajua atarudia tena, hata kama anamaliza Ijumaa avant ondoke, atarudia tena kufanya huduma huko Bethania. Amen, eh? Na siku ya kesho atakuwa pamoja na wamama. Ilikuwa prévu mimi ndio nikuwe na wamama, nawaza mama atakuwa ye tena na wamama. Donc tuamushe wamama wengine, tuwaambie tutakuwa na mgeni. Tunakuwa mwisho wa ibada yetu. Siku ya tano ibada itaanza 15h juste, tu tuangalie gisi tumalize mbele ya wakati. Amen, eh? 15h juste, waimbaji tuheshimu muda, kanisa yote tuheshimu muda. 15h juste tu tumpatie muda ya kufundisha. Tushimame. Acha Mungu akufanye baraka siku ya leo kwa kujitoa yako. Na kila siku tuko na kikapu kule mwisho ni asabu.